Wama anzalna alayka alkitaba, na hatujateremsha juu yako kitabu hiki. Ina alifu na lamu hii alkitab, kitabu hiki kinakusudiwa cha Qur'an. Na haya maneno anaelekezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, na pia Muislamu yoyote anaingia kwa maana ya pili kwamba naye kateremshiwa kitabu hiki kuwa akifanyie kazi. Tumefahamiana? Aloteremshiwa kupewa dhamana ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tumeteremshiwa kukifuata. Wama anzalna alayka alkitaba, na hatujateremsha kwako kitabu hiki illa isipokuwa litubayina lahum, wabainishie alladhi ikhtalafu fihi, kile ambacho wametofautiana ndani yake. Kwa hivyo Qur'ani imeteremshwa kuja kubainisha kile ambacho wametofautiana ndani yake. Aya hizi ndo zinatupa nguvu sisi kuzungumzia mambo ya imani ya watu wengine, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuwabainishia walichotofautiana. Wayahudi na Wakristo wanatiririka pamoja mpaka wanafika mahala sasa wanaanza kutofautiana. Sasa sisi tunawabainishia tofauti zenu zinasababishwa na 1, 2, 3, 4. Ndio maana mkapatikana makundi haya mawili. Kama mngeziondoa tofauti hizi, nyinyi ni wamoja. Ndio maana baadhi ya wahakiki wa historia ya dini wanaona kama Ukristo ni tawi la Uyahudi. Wenyewe wanakasirika wakiambiwa hivyo. Lakini baadhi ya wahakiki wanaona Ukristo ni tawi la Uyahudi, na kwamba katika mtiririko huko wametoka pamoja Musa, Daudi, Sulemani, nani wamekwenda, Zakaria, Yahya. Walipofika kwa Isa tu wakaachana, kila mmoja akashika njia yake. Sasa wametofautiana, wamekwenda pamoja, alafu fika mahala wametofautiana. Kuna mambo mengine yanakuja kimadhehebu au kimitazamo, si baina ya dini na dini, lakini baina ya madhehebu na mtazamo ndani ya dini moja. Kwa mfano, watu wa kundi la Ansar Sunna na watu wa kundi la Salafia ni wamoja kimsingi, walitoka pamoja, wamekwenda alafu wamefika mahala wameachana, limetoka kundi la Salafia. Hatujui sasa ndani ya Salafia nako mwisho baadaye litatoka nini, lakini inaelekea kama kitatoka kitu, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe sasa wameshaanza vile vile kuonesha tofauti zao, na kwa hivyo wataendelea tu kupasuka nao. Sasa hatumalizi mifarakano muda ambao kwamba kila mtu anahisi huru kusema anachokifikiria na kuamini anachokifikiria, itakuwa haiwezi kuondoka. Ndio maana mimi mara nyingi nikizungumzia habari za umoja nasema tutizame yale makubwa ya kuweza kushirikiana, tushirikiane, na yale ambayo hatuwezi kushirikiana kila mmoja afanye lake akiamini kwamba hivi ndio sawa. Lakini sasa ukisema unataka yote unayoamini wewe yafuatwe na kila mtu, hii itakuwa tabu. Na vyote unavyofanya wewe kila mtu apate, hii itakuwa tabu, kwa sababu umma ni mkubwa sasa, watu ni wengi kweli, na kila mmoja anajipa uhuru wa kufikiri anavyotaka yeye. Sasa kuwaweka wote pamoja kwa namna hiyo inakuwa tabu, ya kwamba kila mmoja, watu wote wafikiri namna moja, hiyo haiwezekani. Lakini yale ambayo mnaweza mkakubaliana nyote, basi mkae mzungumze kwa pamoja nyote. Ngumu kidogo, lakini ndo tunayoiona njia nzuri. Haya bwana. Kwa hivyo, wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum, isipokuwa uwabainishie alladhi ikhtalafu fihi, yale ambayo wametofautiana ndani yake. Wahudan, na ili kiwe mwongozo wa rahmatan, na rehma au huruma, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini kitabu hiki. Kwa hivyo kazi hizi mbili hapa zipo. Ya kwanza kuwabainishia kile ambacho wanatofautiana wale waliotangulia, lakini pili, kitabu hiki hiki kiwe mwongozo na ni rehma kwa watu wenye kukiamini kitabu hichi ambao sasa ni Waislamu. Wao kiwaongoze katika maisha yao ya kila siku, na kiwe ni rehma kwao kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kawasaidia sana wapendane, waungane, washirikiane, wafanikishe mambo.
Wale ambao hawakubaliani na hiki warekebishwe kwa kuambiwa kasoro zao na hitilafu zao, na wale wanaokiamini kitabu hiki kwao kiwe mwongozo na rehma. Hudan lilmuttaqin, hudan ni mwongozo, wa rahmatan na rehma, liqaumin, kwa watu, yuminuna, wenye kuamini. Wallahu anzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Mwenyezi Mungu anarudi kwenye hoja za kimaumbile, na nimesema hoja hizi za kimaumbile zinamchukua kila mtu aliyesoma na asiyesoma. Madhali akili yake ni nzima na anaweza kutafakari, inatosha kwake kuwa hoja. Na ndivyo Qur'ani ilivyo, inazungumza na tabaka zote, tabaka la wasomi na tabaka la wasiokuwa wasomi, wote Qur'ani inasema nao, na wanatakiwa waamini kwamba kitabu hiki ni kitabu chao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, anzala, ameshusha au ameteremsha, minas samai, kutoka mbinguni, maan, maji. Nani asiyelijua hili la kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha maji kutoka mbinguni yanayoitwa mvua? Nani asiyelijua hili? Linahitaji digrii ngapi ili ulijue? Aliyekwenda shule, asiyekwenda shule analijua. Aliyesoma, ambaye hakusoma analijua. Maskini, tajiri, kiongozi, raia, aliendelea, asiendelea, wote wanalijua. Na kwamba kateremsha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna binadamu yoyote mwenye akili timamu anayeweza kudai kuwa mvua anaileta yeye. Hata wale wasioamini Mungu hawasemi kuwa mvua wanaileta wao. Wanatoa maelezo tu, mazingira, sijui hii mvuke umebebwa na nini. Hiyo ndio science inavyosema. Ndio, lakini haya mambo ya ubebaji na taratibu zote kazipanga nani? Na kwa uamuzi wa mwisho na uendeshaji wa nani? Basi Allah. Wallahu anzala minas samai ma'an, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fa ahya bihi al-ardha, akaipa uhai kwa maji hayo ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake, yani ukame. Kifo cha ardhi ni ukame. Kwa hivyo ikiwa ardhi ni kame, havioti vitu wala hakuna chochote cha maana kinachopatikana zaidi ya wewe kuweza kukanyaga tu ukapita juu yake, ndio kilichobaki. Mengine yote hayapo, kimekufa. Fa ahya, akaipa uhai, bihi, kwa maji hayo, al-ardha, ardhi, baada mautiha, baada ya ukame wake, ikarudi tena upya. Na tumesema haya mambo tunayashuhudia mara kwa mara. Mvua ikinyesha utajiuliza we, majani yametokea wapi? Baada ya muda utaona pameota majani pale mahala. Yalikuwa wapi muda wote huo? Mbegu zake zilikuwa wapi? Mengine hata mizizi hayakuwa nayo. Yametokea wapi majani haya? Wanasema wataalamu wa sayansi, humu ndani ya hewa wakati mwingine zinakuwemo mbegu, na ndege vile vile wanaweza kusambaza mbegu. Na ndio maana unakuta baadhi ya vitu vinajitokeza mahala mpaka unashangaa. Siku moja tuliingia pori moja kubwa sana, tukakutana na mnazi katikati ya pori, mnazi nikaukuta. Nikamuuliza yule jamaa, huu mnazi umefikaje hapa na hili pori halina minazi kabisa? Akanambia mkulima hapo wa mnazi huo ni tembo. Nikamwambia unasemaje? Tembo ndo alopanda huu mnazi. Hi, vipi? Akanambia tembo anakula chochote ikiwemo nazi akikuta na ila. Maana tembo anatumbukiza tu mdomoni mwake, ule mkonga wake unakuwa kama mpira hivi, anautanua anakamata kitu anatia tu mdomoni. Akiwa na njaa chochote, boga, nazi, nini, napeleka tu. Sasa inaonekana alitembea huko mbali sana, ana njaa, akaikuta nazi, akaitia mdomoni yote, na makumbi yake sio nazi hii, nazi ya kuwa ishavuliwa, Ile nazi sana makumbi yake yote anaitia ndani. Akaja zake maporini, wakati wa kujisaidia ikatoka yote, limepita tu mle ndani. Kwa hivyo nazi mpaka imeoza, imetoa mche, mpaka umepatikana mnazi hapo. Natazama Mwenyezi Mungu anasambaza mambo kwa namna kama hiyo. Ndege hawa wanakula, wanaweza kula pilipili, wanaweza kula pera, wanaweza zile kokwa mbegu zile, halafu zinatoka kwenye kinyesi. Aghalabu mbegu za pera na mbegu za pilipili hazisagiki. Kwa hivyo akifika anaweza kuwa yuko juu anaruka akauachia mzigo chui, unakuja zake chini, ukaanguka mahala popote pakaota mti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu uwezo wake wa kusambaza mimea, miti, mbegu ni mkubwa sana kupitia viumbe vyake tu. Mbali upepo wenyewe unabeba mbegu na kwenda kuangusha mahala pengine. Baada mautiha, baada ya ukame wake. Fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kwa mvua hiyo ardhi, baada mautiha, baada ya ukame wake. Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika hayo kuna alama, liqaumin yasmaun, kwa watu wanaokusikia mambo. Wakiambiwa mambo wakayasikia. Hivi tumeyasema na nyie mmeyasikia. Kwa hivyo liqaumin yasmaun, kwa watu wenye kusikia mambo, imo alama ya mazingatio. Kwa hivyo tunatakiwa yakisemwa mambo tuyasikilize, tuyasikie ili tuyazingatie. Mvua inaondoa ukame, inahuisha ardhi, mbegu zinasambazwa na maji yakipatikana miti inakuwa, majani yanaota. Yote haya hayana mkono wa binadamu, ni katika matendo makuu ya Mungu au kazi kubwa anazofanya mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa mipango yake na taratibu alizoziweka.